Ndugu wana michezo, tunafahamu kwamba michezo si tu burudani pekee, bali michezo ni ajira, michezo ni nyenzo ya kulinda afya yetu, na michezo ni umoja. Takwimu zinaonyesha kuwa tasnia ya burudani hapa Tanzania inaendelea kukua kwa kasi kubwa na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa mwaka 2022/23 sekta hii imekuwa kwa asilimia 15 na mwaka 2023/24 sekta hii imekuwa kwa asilimia 18. Ukuaji huu bila shaka SHIMIWI itakuwa na mchango wake na kwa kweli haiwezi kupuuzwa kwa namna yoyote. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliniambia na kunielekeza niwafikishieni salamu zake za upendo, na ameniambia angetamani kuona michezo hii inakuwa tena inakuwa kwa kiwango ambacho mataifa mengine yaje kujifunza kwetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watumishi wa umma, anapenda sana wafanyakazi, angependa kuona afya zenu zinaimarika kila wakati na mnaongeza tija mahali pa kazi ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameniambia kila mnalohitaji wakati wowote, yeye na wasaidizi wake tukiwemo sisi, atatoa kila aina ya maelekezo na ushirikiano kufanya SHIMIWI iweze kufanikiwa. Kazi yenu ni kuifanya SHIMIWI iwe bora, iwe ambayo imeboreshwa zaidi, lisiwe jambo la watu kukutanika na kutawanyika. Niwaombe wana michezo wote tujenge fikra ya kupendana, tusijenge fikra ya kuchukiana baina yetu. Sisi wote ni watumishi, sisi wote ni kundi moja lenye wajibu mmoja wa kutoa huduma kwa Watanzania, moja, kuboresha maisha yao, kuwaondolea umaskini, lakini muhimu zaidi kukuza uchumi wa nchi yetu na kuiendeleza nchi yetu. Niwaombe na niwasihi sana, wakati wote mbuni mbinu mbalimbali za kuongeza tija mahali pa kazi. Wakati mnacheza, kumbukeni vile vile kujadiliana, kubadilishana uzoefu wa mbinu gani mnazifanya kutoka taasisi moja hadi nyingine ili kufanikisha ama kuwa na tija mahali pa kazi. Tunapokuwa katika mashindano haya, tushindane kwa nidhamu, tushindane kwa heshima, tushindane kwa upendo, wala si kwa chuki. Lakini nidhamu, kuwaheshimu viongozi wetu tulionao. Inawezekana wewe unajua zaidi kuliko wao, lakini kubali kwa wakati huu wao ndio viongozi, tuwasikilize wao katika maelekezo yao. Kipindi hiki cha wiki mbili na zaidi mtakazokuwa hapa, iwafanye mwe marafiki zaidi na mtengeneze network, ili hiyo network muitumie baadaye wakati mtakapokuwa kwenye majukumu yenu. Amezungumza katibu mkuu hapa, jitahidi upate walau rafiki mmoja mpya. Na mimi nataka niwasisitize, tafuta rafiki mmoja mpya kwa kubadilishana namba za simu, ili baadaye huwezi kujua kesho mtakutana wapi, maana watu ni wale wale. Na mimi nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kusema kuwa mashindano haya ya SHIMIWI ya mwaka 2025 nimeyafungua rasmi leo tarehe 7 Septemba 2025 hapa jijini Mwanza. Na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.